Niseme jambo la mwisho, sisi Chadema tumesema uchaguzi, aliyesema uchaguzi wa mwaka huu sio Mungu. Sio lazima mwaka huu kuwepo na uchaguzi. Sio Mungu kasema mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Ni sisi wenyewe wananchi wa Tanzania tumesema uchaguzi wa mwaka 2020 ulitumia zaidi ya bilioni 400. Uchaguzi wa mwaka jana wa serikali za mitaa umetumia zaidi ya bilioni 254. Uchaguzi wa mwaka huu mkuu unategemewa kutumia zaidi ya bilioni 500. Sasa sisi Chadema tumesema huu mfumo, huu utaratibu wa kusimamia uchaguzi wa nchi hii ni sawasawa na kuwepo na pambano la ngumi. Yaani baba yako wewe na baba yako wa mwenzako wanapigana ngumi, mchezo wa ngumi. Baba yako ikitokea akapigwa ngumi ya kidevu, wewe ukiwa refari unafanyeje? Si unachangia? Si unaingia kwenye pambano? Ndio hii tume ya kifara, ndio hii tume ya kihuni tulionayo kwenye taifa hili. Tume ambayo rais anateua kila mtu. Unategemea Chadema itakuja kushinda? Chadema tumesema mabilioni yote ya pesa yanayotumika mwaka huu kuna haja gani tuyatumie? Kama Samia anataka kuendelea kuwa rais wa nchi hii, aendelee mwaka huu, mwakani, hata kama mpaka mwaka kesho kutwa, ila tunahitaji kuwepo na mifumo bora ya uchaguzi ili tufanye uchaguzi. Wangapi wanaunga mkono hilo? Mara baada ya kusema hayo, naomba nirudishe maiki kwa mwendesha protocol. Siku nyingine tutarudi, lakini la mwisho nilitaka kusahau, nyie watu wa Mara sio wasaliti. Msaliti yoyote atakayetokea miongoni mwenu au miongoni mwa watu mliowahi kuwaamini, naamini mnajua cha kuwafanya. Mtawafanyaje? Mtawafanyaje? Mmesema? Hilo mimi sitaki kuwafundisha, najua nyinyi mnajua namna ya kudili na hao watu. Asanteni sana, Mungu awabariki.